Katika dunia hii tunayoishi, wanaume wengi huwa watakaji kulia, wakizani kwamba kulia ni udhaifu, aibu inawajaa sana. Lakini nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, kilio ni lugha ya moyo usioweza kuongea. Pale unafikia hatua ya moyo wako unashindwa kuongea, kilio ndio lugha yake. Wakati pale maneno yamekosekana kabisa, machozi huzungumza, na machozi hayo ni maneno yasiyoonekana, lakini yanabeba ujumbe mzito sana. Machozi hayo yanaweza kumaanisha una furaha, una huzuni, yanaweza kaonyesha upendo na hata maumivu ulio nayo katika moyo wako. Ndio maana umefikia hatua ya kulia. Lakini hayo yote ni ishara ya kutaka kuonyesha kwamba bado unaishi na bado unapenda. Ndugu yangu, usiogope kulia, na unapolia sio kwamba wewe ni mdhaifu wala hufai, hapana. Lakini kilio ni lugha ya moyo usioweza kuongea. Duniani hapa kuna mambo mengi yanayopita. Kuna mtu siku moja anaweza kawa amekusaidia pale ulikuwa umekata tamaa kabisa, lakini unafika hatua ya kuona kwamba nakosa maneno ya kuweza kumwambia huyu mtu, nashindwa namna nitakavyomshukuru, lakini unamwangalia na unaanza kulia, na yule mtu anayeona yale machozi yanayotoka hapo atajua kwamba una furaha, wala kuna maumivu fulani ambao yako ndani mwako, na pale unapolia yanatoka. Usiogope kulia ndugu yangu, na hakuna mtu atakuona kwamba wewe ni mdhaifu pale umeamua kulia, lakini una ujumbe fulani ambao umetoka tayari. Kumbuka kwamba ndugu yangu, kilio ni lugha ya moyo usioweza kuongea. Usiogope kulia. Ukipata nafasi ya kulia, lia kwelikweli. Asante sana, na Mungu atende kutubariki. Pale utakapopata ujumbe huu, gawa na mtu mwingine. Amena.